Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, wanasema maji hufuata mkondo,
Yep. Yaani mtoto umleavyo ndivyo akuavyo.
na urithi pia ndugu yangu unachangia damdam zile.
Ya na so, Chembe chembe kwamba hii familia ina kipaji gani, ni wacheza mpira na wale watoto wakule watakaofuatia watakuwa na zile zile unasikia hata utasikia hata Haji Manara akwambia mimi babangu ni mcheza mpira mkubwa sana. Watasema mzee Sande kwa gani hatari sana kwa mpira. Kuna yeye kapita mle mle kwenye mpira. Kwa hiyo kipaji huwa maji hufuata mkondo, msemo wako.
Maji hufuata mkondo. So familia ya Diamond Platnumz inavyoonekana ni kwamba wote wana talent ya kuimba, wote wote, mpaka watoto wanaozaliwa wote
Ya. Mpaka watoto wanaozaliwa wale wadogo wana kipaji.
wana vipaji. Sasa moja kati ya video ambayo sasa hivi bwana ina trend sana na kuenea mitandaoni, alafu mimi nashangaa hao watoto kwa nini wanajua sana nyimbo za Zuchu?
Huenda wanampenda sana na alafu unajua ni mdada.
Wanampenda sana, au sio?
Wewe sasa unajua ukalili ngoma kama vile ya Maboko yote uimeze ni kazi yani, ukalili ngoma jeje ile jeje ndio moto sasa yani, kwa sababu mpaka watu wengine wakubwa inakuwa tuchanganya. Sasa mtoto kama sasa imeze, lakini Zuchu inavyolialia penzi nimekwisha zama nimeangukia pemani. Kwa hiyo ni si yani ni nyepesi kukalilika.
Kwa ni wimbo ambao unasikiliza tu.
Taratibu kabisa. Ninataka kula chakula kiko hewani. Kwa hiyo yani unajua sasa ngoma inaelewa, mtu anakalili tu hapa akisikiza wiki nzima ashaukalili.
Sasa mtoto wa Esma bwana
Yeah.
kawashangaza familia ya Diamond Platnumz.
Okay.
Ni moja kati ya mtoto ambaye kwa kweli ameibuka kuwa na kipaji kikubwa.
Cha hatari.
Japokuwa wanafiki wapo wanasema mtoto hawezi, kuna wengine wanasema mtoto anaweza. Sasa kaweza Esma kuposti video ambayo inamuonesha akiwa huyo mtoto akiwa anaimba wimbo wa Zuchu, na baadaye na kuambatanisha na ujumbe ambao naona hapa comment za watu zimekuwa ni nyingi sana. Zuchu mwenyewe, Mbosso, nani, watu wengi kwa kweli wamekuja kucomment kuhusiana na hiki ambacho mtoto wa Esma ambaye ni na ambaye ya mtoto wa Esma pamoja na Peti ambaye ni Baby Taraji kaweza kukifanya.
Taraji. Na Peti Okay.
Tumsikilize hapo Baby Taraji, alafu tuje tuangalie kina Zuchu alisemaje ambao ni walengwa, Mbosso, Esma mwenyewe na watu wengine.
Forever my father is. Forever my father is. Forever my father is. Forever my story. Forever my story. Hey, man. Forever my story. I want to tell a story. My career, my story, my story, my story, story. My career, story. I couldn't sleep on the knowledge. Huh? Sleep on the knowledge. Huh? Sleep on the knowledge. Huh? Tell me hivyo. I care when you stay my baby. When you stay my baby. Forever my
So kama ambavyo umetoka kumsikiliza hapo mtoto we kwa maoni yako anajua jui. Angalia na umri.
Ana miaka mingapi asili kwani huyu?
Taraji
Anaweza kata na 4 hivi au 3.
5 au 4.
Kwa hiyo yeye na Tiffah huyu ni mkubwa.
Wanaweza kuwa wanalingana.
Okay, lakini kabonge kidogo. Yeah. Of course anajitahidi sana kwa sababu mtoto mdogo kama huyu hapa kumeza lyrics za wimbo fulani hata kama ni mwepesi kiasi gani cha mtu anashindwa kuimba hata yale ma ABC mpaka E mpaka Z yale anashindwa, lakini wimbo anaumeza wote kama ulivyo, maanake ni kipaji yani, maanake ana tunasema an high capacity of claiming, yani uwezo wake kwa kukariri kitu ni mkubwa. Kwa kama akikalilishwa anaweza kaingia studio akawa anaimba. Na ulisema wimbo gani ambao kwamba isikika sauti ya mtoto wa Esma ni si wimbo gani wa Diamond?
Ilikuwa ni ile
Kanyaga sijui.
Kanyaga.
Ya, kwamba ndo yule mkubwa au ndo haka?
Ni Taraji.
Miaka kadogo. Manake sasa ndio ujue kwamba yule mtoto ana kipaji sasa. Ni kama kashasikika kwenye ngoma kubwa kama ile Kanyaga Kanyaga. Alafu
Sijui ni yule mkubwa Nahisi ni ule mkubwa, sio Taraji, kale kakubwa.
Kale kakubwa kale. Okay. Bado sasa kale bado ni sio kakubwa mle mle wanapita, manake wote familia bado wana chembechembe za anko.
Mkondo ni ule ule.
Wana anko kwamba ni msanii mkubwa na sisi tunapita mle mle. Sasa kama kina anko wanapita kwenye mkondo wa Diamond Platnumz, je, damu zake za Diamond zitakuwaje? Na yaani unajua kitu cha kushangaza na kitu kizuri. Na ni watoto wa Zari, Zari ishakuwa msanii, Diamond ni msanii. Na Tanasha ni msanii, Diamond ni msanii. Huyu hapa Mobeto ni msanii, Mobeto ni msanii, Diamond.
Hamisa.
Sasa maana yake kwa watoto wote wa Diamond, kazaa na madada ambao ni wasanii. Mimi naamini hata watoto wake kuna watoto ambao watakuja kuwa wasanii pia.
Kweli eh?
Yaani lazima kuna mmoja atapenda mziki na atakuwa msanii tena, anaweza kuwa msanii mkubwa sana. Wakawa wanasema huyu amfuata kama babake. Babake alikuwa ni msanii mkubwa sana Afrika. Kwa hiyo hapa ndio maana hata yeye sasa hivi unaona kapita mle mle kwenye nyayo za babake.
Si kipindi hicho tumeshazeeka.
Tushazeeka tunapiga tu mastori, unaona ni Nasibu anaamsha. Anafika pale anasimama kama Chris Brown, alafu speaker zinazima zote, alafu na giza kwanza, alafu anaanza kuongea. Nasibu Diamond Platnumz au NJ, sasa atakuwa na jina gani la usanii hatulijui. Ataunganisha Diamond na Tanasha pale, atazunganisha, tafuta atengeneze jina zuri la kiusanii zaidi. Umeona, au atakuwa ni Dylan, atakuwa ni Tifa, atakuwa ni Nilan, yeyote au mwingine ambaye atakayekuja kwa majaliwa ya Mwenyezi Mungu, anaweza kukimbiza kama wajomba mtu anafanya kazi kama hizi. Je, wale sasa ambao ni damu yake itakuwaje?
Itakuwa ni moto. So baada ya Esma kupost hiyo video akaja akaandika kwamba wana by Baby Taraji wakuache. Naona hapa Zuchu akaja akaweka vimoji fulani vya kucheka sana.
Akafurahia.
Amefurahishwa sana na huyo mtoto.
Okay.
Unaona? Huyu hapa akaja akamwambia kwamba Zuchu, mimi katoto kangu kana miaka 2 kasoro. Anasema kwamba na bado nakanywesha uji.
Okay.
Usipomwekea hiyo nyimbo ya wana, hata uji anywi.
Da, kaenda mbali sasa huyu. Huyu kaenda mbali miaka miwili kasoro.
Ana miaka 2 kasoro, bado ananyonyeshwa, lakini anapokuwa ananyweshwa uji bila kuwekewa wimbo wa wana, hajawahi kunywa uji.
Bila wana hajawahi kunywa uji. Ndio kizazi tulichonacho sasa hivi cha .com. Mtoto ameshameza chip mapema sana. Bado miaka miwili
Sasa mtoto miaka 2 kasoro, manake ana mwaka mmoja
kasoro, maana yake ni mwaka mmoja na miezi mitatu, alafu au 9, alafu anasikiza wimbo wa wana. Bila hivyo uji hanywi, maana yake anaupotezea.
hanywi.
Sasa ndio naanza kuwaza sasa hapo, mbona ni hatari.
Angekuwa mzungu huyo, manake ni kwamba angepelekwa chuo cha muziki.
Yeah, straight.
Lakini sasa hivi kwa vile ni kibongo bongo, ataenda kusoma, ataenda kupiga
Ataishia tu nyumbani, atapelekwa la kwanza, atakuwa anaenda shuleni na kidumu na mfagio, atamaliza la saba, maisha yale yale tu, atafuata protocol za wazazi. Mbona sisi tulisoma hivi? Napitia hapa hapa, nenda mpaka kutaka kufika kule.
Kwa mtoto anamkuta ana kipaji kingine kabisa.
Umeona? Ya, unajua bana, ila ukimlazimisha anaweza akafa. Watu wengi kule Ulaya wanalazimishwa, sio kama anakuta na kile ndio kipaji chake, lakini kwa sababu anaamini kwamba mwanangu akikulia katika kwenye academy fulani hata ya mpira au academy ya kitu fulani au ya kuogelea, mwanangu atafika mbali sana, acha nimpeleke. Kwa anapewa kula, anapikwa, anafanyaje? Ndio maana hata huenda hata Esma kisha muona mwanae kwamba anapenda muziki sana, ndio maana ameweza kumnunulia hicho kifaa cha muziki. Umeona, kamnunulia hicho kama kinanda hicho.
Kinanda hiyo.
Kamnunulia maanake anaona kama mtoto wake anapenda muziki. Ni mtoto wa kike lakini alikuwa anaweza kununuliwa kama Tifa hivyo nunuliwa jiko, kama hivyo nunuliwa manini nini, lakini kanunuliwa kifaa cha muziki, maanake akijisikia kuimba anaimba, anapiga. Ndio maana kama tunamuona anapiga ngoma ya Zuchu wana.
Yaani bila mapepe kabisa.
Ya akatulia, lyrics zote ziko kichwani.
Mtoto kasha meza.
Kashameza hapo, ukimwambia hata achole bata hawezi.
Mtoto wa kidigitali hawa ni hatari.
Mtoto anazaliwa tu anajua kila kitu. Sasa ilikuwa ni changamoto. Je, watoto wetu sasa itakuwaje? Watoto ambao watazaliwa mwaka 2025 itakuwaje? Yaani dunia bana kwenda, watakuwa wanatudharau sana wale watoto. Kwa sababu wenyewe walikuwa wanasema, ish, kwa hiyo hicho kipindi hiki kitu kwa akija na nyinyi ndio mnakiona. Yaani kuna kitu vinakuja vinatokea, wewe na mtoto wako mnakiona.
Anakifanya mtoto mdogo.
Au kitu kinatokea, iko baba na iko uko hujui kitu kama hiki. Unaona uko hujui baba? Mbona vitu vya kawaida sana baba sisi unajua.
Hapo ni mjanja, unafunga mjanja.
Unajifanya wewe mjanja umesoma kompyuta zile, wanasema kompyuta siku hizi hatutumii hizo, makompyuta zamani haya. Watu vya kompyuta siku hizi wanatumia tu chip, yani kitu kidogo sana yani afu kina lani vitu vingi sana. Kwa hiyo baba hamjui hivi vitu. Dunia ndio inakoelekea, watoto wanakuwa wajanja bado wadogo sana, wanajua kutumia vifaa vyote. Huenda Taraji akaja kuwa msanii.
Weka komenti yako hapo chini na sitapita nao, na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.